Karibu sana na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na imekuwa desturi kila unapopata nafasi tunajiunga na watu mbalimbali kuzungumza mambo tofauti yanayoikumba jamii yetu katika nyanja tofauti. Na leo tunaendelea na mfululizo wa mazungumzo kuhusu maadhimisho ya siku ya Down Syndrome duniani ambayo ni Machi 21. Na kwenye mfululizo huu tayari tumekwisha kuzungumza na Daktari Dr. Godfrey Kimathi. Amezungumza na kueleza kuhusu kitabibu kuhusiana na hali hii, lakini akajibu na kufafanua mambo mengi sana ambayo tumeweza kuongea naye. Pia tulipata kuzungumza na mwanaharakati Moni Petit kuhusu harakati zake na taasisi ya Pearl of People with Down Syndrome Tanzania. Kwa ufupi tu, Down syndrome ni hali ambayo iligundulika mwaka 1886 na inakadiriwa kwamba mmoja kati ya watoto 1,000 huzaliwa kila mwaka dunia nzima na hali hii, na inatokana na urudufu wa kromosomu ya 21 ya mtoto. Na pale mtoto anapozaliwa na Down syndrome, moja ya mambo ya manufaa zaidi kwa mzazi kufanya ni kujifunza kadri uwezavyo kuhusu hali hii, na hili linaweza kufanyika kwa kutafuta maelezo mtandaoni na kwenye taasisi mbalimbali zinazoelimisha kuhusiana na hali hii. Lakini pia ni muhimu sana kwa mzazi kuongea na wazazi wengine wenye watoto wa hali hii. Inamwezesha kujifunza mambo mbalimbali na namna ambavyo na wao wanawakuza wale watoto, na pia kushirikiana changamoto na njia mwafaka kuweza kuzikabili, kwa sababu malezi ni jambo la kifamilia zaidi, ni jambo la mtu zaidi ya mmoja. Na zaidi ya yote, kadri mtoto anavyokuwa, wazazi wanakuwa wakiambiwa kuendelea kushirikiana na watabibu na mazoezi, waalimu na wataalamu wengine kuweza kusaidia katika ukuaji wao. Nje ya haya basi, pia unashauriwa kujipanga na kutambua nini la kufanya katika ratiba yako ya kila siku kulingana na mahitaji ya mtoto. Hili sio tu linasaidia mtoto, linamsaidia mtoto, bali pia inakuwa kujali muda na afya yako mzazi. Mambo mengi ambayo unaweza ukazungumza kutoka katika, naweza kusema kwamba kutoka katika engo ya mzazi na kujadili hili na mengine. Leo hii tunaungana na mmoja kati ya wazazi lakini pia wanaharakati katika wa Down syndrome, Elly Kitaly, ambaye yeye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi. Yeye pia anaongoza Children's Hope Foundation, na unaweza kutembelea tovuti yao childrenshopefoundation.org ambayo taiweka hapo chini. Amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi kwa njia ya Zoom kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Elly, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu.
Kuwepo nawe leo na nimefurahi pia kipindi hiki unachokiongoza cha Down Syndrome kinacholeta elimu zaidi. Na asante sana.
Asante sana. Tuanzie kidogo kuhusiana na namna ambavyo uliweza kuingia kwenye hizi harakati Down syndrome, na mpaka tutakuja kuzungumzia taasisi, lakini kwanza ulianzaje kujihusisha na Down syndrome?
Okay, sawa. Na nikitaka kuongelea kuhusu harakati zilizoanza kujihusisha katika mambo ya Down syndrome, ningependa mnifahamu kwanza. Mimi naitwa Elly Kitaly, ni mama mwenye mtoto mwenye Down syndrome anaitwa Chadron na ana kaka yake anaitwa Deron. Lakini mimi pia ni mhandisi na pamoja na uhandisi pia ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo niliingia kwenye harakati hizi za Down syndrome kwa sababu nina mtoto na nilipitia changamoto nilivyompokea, nilipitia changamoto nyingi. Kwa hiyo ndo ikanipelekea mpaka nikaanza harakati hizi za kusema kwamba kuna namna moja naweza nikaleta mchango wa kubadilisha taswira nzima ya jinsi ambavyo tunalea na pia jinsi jamii inavyoangalia watu wenye ulemavu.
Okay, asante. Kwa hiyo Chadron ni jina la mtoto?
Yes, Chadron ni jina la mtoto na yeye ndiye aliyekuwa sababu kuu ya kutupa ile kama kujua kwamba kuna kitu kinaitwa Down syndrome.
Tutakuja kuzungumzia hili. Turudi kwanza kwenye Children's Hope Foundation. Nimeangalia pale na kauli mbiu yenu ni Breaking Barriers, Bringing Hope. Hii iko wapi? Inafanya nini na vipi?
Yes, kauli yetu mbiu ni Breaking Barriers, Bringing Hope, ni vunja vizingiti, jenga tumaini kwa Kiswahili. Na hii ni asasi ya kijamii iko Basihaya, Dar es Salaam, inafanya kazi Tanzania nzima. Na moja ya lengo kuu tuloiweka katika hii kazi ni kuwahudumia watu wenye Down syndrome, lakini pia huwa tunagusa na watu wenye ulemavu wa aina nyingine. Kazi za Children's Hope Foundation zimejikita katika sehemu ya kwanza, kuelimisha jamii, kwa sababu tuliona jamii haina uelewa Wa kuhusu Down syndrome, lakini pia jamii inawanyanyapaa watu wenye Down syndrome. Kwa hiyo tukaona hili ni swala ambalo tunaweza kulifanya kwa urahisi sana kutumia mitandao yetu ya kijamii, kutumia website, kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tunaifanya kama Chadron Foundation na ndio kazi zetu. Kazi ya pili ni kuwafikia wazazi, kwa sababu ili kujua changamoto zao ni vyema kwenda kuwajulia wao kwamba wanapitia changamoto gani, na tunapoenda kule tunakuta changamoto ni nyingi, na huwa tunasaidia kutokana na uwezo wa Chadron Foundation. Kwa hiyo pale tunapojifunza changamoto zao huwa tunajaribu kuzitatua kutokana na uwezo wetu, au pia kuzipeleka mbele zaidi ili zikapate suluhisho kwa zile ambazo tunashindwa kuzitatua. Lakini pia huwa tunatoa maelezo, taarifa katika website zetu. Kwa hiyo ukitembelea kwenye website zetu utakuta kwamba kuna resource ya Down syndrome ya Kiswahili. Kwa hiyo tunajaribu pia watu wapate uelewa zaidi, taarifa sahihi kuhusu Down syndrome. Lakini vile vile Chadron Foundation ina activities ambazo inazifanya. Kwa mfano, inatoa mafunzo kwa wazazi na wataalam katika namna ya kumsaidia mtoto mwenye Down syndrome na hata wenye ulemavu nyingine kumwezesha kufikia hatua zake za mafanikio. Kwa hiyo kama ukiangalia website zetu utaona kwamba tulishafanya mafunzo hayo na mwaka huu tena tutaenda kuyafanya. Na hii ni moja ya sehemu ambayo tumeona ina uhitaji mkubwa na tungetamani kwenda hata vijijini kuendelea kutoa haya mafunzo kwa sababu wataalamu ni wachache. Kwa hiyo kama tunaweza kuwafundisha jinsi ya kuwafanyia therapy nyumbani, watu wazazi wakapata utaalamu fulani, basi utawasaidia mtoto yule. Kwa hiyo hiyo ni moja ya program ambayo tunafanya. Lakini nyingine ni hii ambayo sasa hivi inaendelea, ni ya kuwafundisha watoto kuogelea, na ya nyingine ambayo inakuja ni Draw Your Dream Project. Kwa hiyo kwa ujumla Chadron Foundation kwa uwezo wake inafanya vile vichache ili kubadilisha maisha ya hawa watoto wenye Down syndrome, lakini pia na hata wenye ulemavu mwingine.
Hiyo ya mwisho umesema inaitwaje?
Asante.
Draw Your Dream?
Draw Your Dream Project, kwa Kiswahili inaitwa Chora Ndoto Yako, Kuza Kipaji Chako.
Okay, na ni nini hasa? Kwa sababu imenivutia kiasi, ningependa kujua mnafanya nini au mnataka waweje au ili ifanikiwe, wewe ungependa kuona nini hasa kimefanyika kwa hawa watoto?
Tunategemea kuifanya. Unajua, katika kitu kimoja ambacho tunataka tukiangalie zaidi ni vipaji vyao. Watoto hawa wanajua kuchora, watoto hawa wanaweza kujifunza music, wanajua sana kucheza mziki vizuri sana watu wenye Down syndrome. Kwa hiyo tunataka tuangalie, na pia wanajua kufanya mambo ya fashion show.
Okay.
Kwa hiyo sasa tunataka kujenga jamii. Lengo kwanza ni kujenga ile community ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hizi project itakuwa inamuita baba, sibling na mtoto, tunakutana mahali, tumeshawekea vifaa vya uchoraji na mwalimu wa uchoraji. Kwa hiyo tunaanza kuangalia je, katika hii program tutaweza kupata wachoraji au tutaweza kupata wanamuziki ambao wanajua kucheza muziki. Kwa hiyo hii ni kuanza kuangalia uwezo wao nje ya yale ambayo tunajaribu kuwafundisha ya darasani, kujua kuandika, kusoma. Je, vipaji vyao viko wapi? Kwa sababu nadhani unajua kwamba kama kuna mtu mwenye Down syndrome anaitwa Chris Nikic, sijui kama umeshamsikia, ambaye yeye alishiriki Ironman Marekani, akakimbia kilomita 42, akaogelea kilomita 3, akaendesha baiskeli nadhani kilomita 140 na kitu, nimesahau exact number.
Yes.
Kwa hiyo wanaweza wakawepo Tanzania, lakini hawajapewa yale mazingira ya kuanza kuangalia uwezo wao. Na ndiyo maana Chadron Foundation imeanza kuangalia kujenga uwezo wao kuelekea huo, lakini hatuwezi kujenga bila baba kushiriki, mama kushiriki na wataalamu kushiriki. Mtu mwenye hali ya Down syndrome anahitaji support yote ya jamii, mzazi, baba, mtaalamu, na ndio project zetu zimelenga hivyo.
Wow. Umezungumzia hilo, nazungumzia kuhusu swala la Ironman, lakini pia nafikiri nilikuwa nikiangalia hapa hata wakati napitia pitia hapa na binti yangu tukawa tumeona ni Victoria's Secret pia wamemtumia modo ambaye ana Down syndrome. Adidas pia wamemtumia mmoja. Na kwa nini Tanzania tushindwe? Sababu gani ambayo inatufanya tushindwe? Kwa sababu sio tu kwamba wapo, lakini wapo wenye uwezo kama ambavyo umeweza kuzungumza na wengine tumekuwa nao na wana uwezo wa kufanya mengi hasa katika stadi za maisha. Kwa pengine ni wakati ambao ni wito kwa wale ambao wanashiriki kwenye mambo mbalimbali. Tunapozungumzia jumuishi ianzie hapa katika sherehe mbalimbali za kitaifa, Wana uwezo wa kufanya mambo mengi. Tunawaona katika kukaribisha watu ni watu wenye ukarimu sana, na ndio maana kwenye sehemu nyingi wanatumika kama sehemu ya mwanzo ya mapokezi katika kuwakaribisha watu, kuwapokea watu na pengine kuweza kuambia, kuwafanya tu waweze kufurahia uwepo wao katika lile eneo. Kwa hiyo tunashukuru kwa yale yote ambayo mnakuwa mnayafanya. Na katika hili changamoto hasa inakuwa wapi?
Katika kazi zetu changamoto kubwa tunayoiona kwa sasa hivi kwanza ni kupata wataalamu kwa bei nafuu. Wataalamu, kwa sababu sisi program jinsi tulivyoiendesha tunataka tufanye na wataalamu wanaoitwa occupational therapist.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano hata kwenye swimming mtoto anatakiwa afanye session 8, ile ya 8 mtu mwenye occupational therapist aje assess. Kwenye kudraw yule mwalimu, kwa sababu wao ndo wamefundishwa vizuri namna ya kuwasaidia hao watoto. Kwa hiyo kiuchumi hapo ndo changamoto yetu iko kubwa. Lakini changamoto ya pili tunataka tuone, kwa sababu hizi ni tunaanza kuzi study, yani tunaanza kuzisoma. Kwa hiyo tunataka tuone mwitikio wa wazazi. Wazazi wako tayari kiasi gani, na kwa sababu tumepata kidogo ufadhili, gharama zake zitakuwa ndogo, tutachaji shilingi 10,000 kwa mtoto. Kwa hiyo katika hiyo shilingi 10,000 pia tutakuwa na occupational therapist ambao wao wenyewe wanachaji karibu shilingi 30,000 kwa saa. Kuwepo hapo tutakuwa nao na tutaweza kuwafadhili. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo kubwa sana ni kwenye ile jinsi ya gharama zilizokuwepo. Kwa hiyo hapo tunaangalia, tutajua jinsi itakavyoenda, lakini uzuri ni kwamba tunaweka nguvu zetu pamoja na tunaamini hakuna linaloshindikana.
Oh, na watu wanaweza wakashiriki, kwa maana kwamba wanaweza wakashiriki. Mimi naweza nikasema kwamba labda mimi nitachangia watoto wawili watatu. Mnao orodha ya watoto ambao unaweza kusema kwamba labda kuna watoto ambao wapo lakini hawana uwezo. Ni jambo ambalo unaweza kusema kwamba kama itatokea kuna mtu akasema naweza nikachangia watoto watano, wapo watoto watano ambao unaamini wangeweza kushiriki lakini hawana mchango huu.
Ndiyo, naamini wapo, na sisi wenyewe tunatamani tungepata hata watoto 10, kwa sababu hii na ndio jinsi tulivyoitengeneza kwamba kuna watoto ambao watapewa ufadhili ambao wana uwezo. Kwa hiyo tukipata wafadhili zaidi inatusaidia sisi kuwafikia wengi zaidi, kwa sababu hapa tuko kama ninavyosema, tuko Dar es Salaam, hatujaenda vijijini bado. Kwa hiyo hapa bado Dar es Salaam. Kwa hiyo kama mtu angependa kumfadhili mtoto, tutamuunganisha na yule mtoto. Kwa hiyo utaambiwa mtoto unayemsaidia ni huyu, ametoka background gani, anapata vitu gani, utapata na picha zake ambapo anapofanya ile michezo. Kwa hiyo tutatengeneza ile agreement kati yako wewe na mzazi. Kwa hiyo utajua kwamba huyu mtoto namfadhili kuona atafika hatua gani. Kwa hiyo hivyo vyote pia vinawezekana. Sisi tupo kusikiliza wadau wote, kwa sababu kama nilivyosema na ninavyorudia, hili swala haliwezi kufanyika bila sisi wote kuweka nguvu kwa pamoja.
Na mawasiliano ndio haya.
Kwa hiyo
Nambari za simu ambazo nimeziona ni hizo 0743 784 035. Hizo ni namba sahihi?
Ndiyo, ndo namba sahihi, ndiyo ndo namba sahihi za Chadron Hope Foundation, 0743 784 035.
Kama ambavyo inaonekana.
Na hata ukizitumia hela jina zitakuwa ni Chadron's Hope Foundation.
Na tovuti ndiyo hiyo hapo, childrenshopefoundation.org, na ukiingia pale unaweza ukapata taarifa nyingi kuhusiana na hili. Naam, kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, ambako tunaunganisha jamii nyumbani na ugenini, na leo tunazungumzia katika mwendelezo wa kuelekea maadhimisho ya siku ya Down Syndrome ambayo ni Machi 21 ya kila mwaka, na tutakuja kuangalia mwaka huu unasema kwamba jumuishi ina maana gani. Tutakuja kuzungumzia kuhusiana na hili. Turejeshe Elly mpaka siku ile ya kwanza, mara ya kwanza ulipogundua kwamba Chadron ana Down syndrome. Kwanza ilikuwa wapi ama ilikuwa vipi?
Nilivyompata Chadron, yeye siku ya kuzaliwa niliambiwa pale pale alipozaliwa kwamba una mtoto wa kiume mwenye Down syndrome.
Kwa hiyo taarifa ulizipata ukiwa hospitali pale pale?
Na Nikiwa hospitali saa ile ile aliyozaliwa. Kwa hiyo kama mzazi unakuwa huelewi nini maana ya Down syndrome na hata haujajiandaa kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo unakuwa uko kidogo umeguswa kihisia kwamba nini hiki. Kwa hiyo unajikuta kwamba badala ya kufurahia yule mtoto unajikuta uko katika hisia ile ya huzuni.
ya uchungu ambayo siwezi hata kuielezea, yani ni hisia nzito kidogo. Kwa hiyo sasa tangu nilipompokea Chadron pale palikuwa pana changamoto kubwa, na ndio nilipojua kwamba mtoto wangu ana Down syndrome. Kwa hiyo nilitamani kujua zaidi, na bahati mbaya sikuweza kupewa maelezo yoyote pale hospitali kwamba Down syndrome ni nini au hata counseling yoyote. Lakini nilivyotoka pale nilianza kutafuta maelezo ya Down syndrome kwenye mitandao ya kijamii, na nilivyoanza kutafuta hayo maelezo nikawa najaribu kujua zaidi, nikaanza kuona changamoto tu ya kwanza nayopitia kama mzazi mwenye mtoto mwenye Down syndrome ni kupata yale maelezo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ndo changamoto yangu ya kwanza na kujua, yani ndo ilivyonijilia. Hakukuwa na namna ya kujua Down syndrome ni nini. Hasikupata msaada ule ambao umejikita katika kunisaidia mimi kufahamu namna ya kujua maana ya Down syndrome. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ya kwanza, lakini mimi niliamua mimi mwenyewe kwamba nitalipokea hili na nitaenda kutafuta jinsi ya kujiponyesha mwenyewe katika haya mapito. Kwa hiyo hivyo niliamua kupokea hii kwa namna ya kiimani, kwa sababu unajua namna mojawapo ya mzazi ambapo anaweza kupata nafasi ya kujisaidia ni kiimani. Kwa hiyo niliingia katika sala ili nipate nguvu, Mungu aniwezeshe niweze kulipokea hili na kulifanyia kazi. Kwa hiyo kabla ya hapo nilikuwa sijui Down syndrome.
Na ndio ilikuwa swali langu hiyo kwamba kabla ya hapo ulipata kujua kuhusiana na Down syndrome, lakini tayari umeshajibu kwamba hukuwa na ufahamu sana kuhusiana na hili. Na kuna hii si dhana, lakini kuna ukweli kwamba ukishalijua jambo unaanza kuliona sana. Yani ni ile mpaka unaponunua gari alafu unakuja kumbe gari la aina hii yapo mengi sana mtaani. Ukishaanza kujenga kitu fulani. Baada ya kugundua kuhusiana na Down syndrome, ulianza kuiona zaidi mtaani, ulianza kuiona zaidi nchini, ama bado ulikuwa ni unaamini ni katika level ile?
Baada ya kuigundua, hutaamini, niko sasa hivi ninaona haraka sana watu wenye Down syndrome. Na hata cha ajabu, siku ile nilipoambiwa neno Down syndrome, kichwani mwangu zile features, sijui kwa Kiswahili tutasema ule muonekano Down syndrome ulikuja.
Ule muonekano wao
Kwa hiyo sasa ni baada ya kuanza kujifunza na kujua, sasa hivi hata nikimwangalia mtu mwenye Down syndrome naelewa kirahisi kumuona mtu mwenye Down syndrome. Kwa hiyo naona mtaani na jinsi ambavyo iko ndani ya moyo wangu. Kuna siku nilikuwa natoka Kigamboni nikakutana na mtoto mwenye hali ya Down syndrome. Huyu hawezi kutoka kichwani mwangu, alikuwa amechapwa vibaya sana na alama za kwenye miguu, na alikuwa hana mtu yote, alikuwa ni kama mtoto wa mtaani lakini mwenye hali ya Down syndrome, na alikuwa hawezi kuongea, alikuwa hawezi. Lakini nilivyomuona tu pale yani ningekuwa sio kwamba najua watu wenye Down syndrome na nimepitia sababu tu nisingejaribu kwenda kumuuliza maswali au jaribu kuongea naye lakini nilifata nikajaribu kuongea naye, lakini kwa sababu alikuwa haongei na nadhani jamii tumeshampa
Uoga.
wivu sana, hayuko tayari kujifungua kwa watu wengine. Na natamani hata siku moja ningepata nafasi ya kumuona tena huyo mtoto wa mtaani. Lakini sasa unaposema kwamba je, naona kwenye jamii, yani sasa hivi macho yangu yako wazi kabisa, my eyes are open. Nikiona tu mtoto mwenye Down syndrome namuona haraka, na natamani ni zaidi, hata nikikutana na mzazi natamani niongee zaidi na kujifunza zaidi kutoka kwao.
Wow. Oh, wow. Kama umejiunga nasi tena, tunazungumzia kuhusiana na maadhimisho ya siku ya Down Syndrome duniani. Ni Machi 21, na mwaka huu kauli mbiu inasema kwamba jumuishi ina maana gani? Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na hili. Mgeni wangu kama unavyoona hapo ni Elly Kitaly. Yeye anatoka Chadron's Hope Foundation .org. Hiyo ndio tovuti yao, unaweza ukaenda hapo utatembelea, lakini pia tutaweka hapo chini. Tutakuja kuzungumza tena kuhusiana na hii. Kuna baadhi ya mambo ambayo nimeyaona katika tovuti yao. Mapokeo ya watu wa karibu yako ilikuwaje? Na tunazungumza zaidi haya kama kutoka katika upande wa mzazi. Wewe uliyapokea kiasi kile, lakini hakuwa na taarifa za kutosha, kupata taarifa ambazo sasa unawapatia watu wengine, watu wanaokuzunguka, wapendwa wako, watu wako wa karibu, walipokea vipi taarifa hii? Na ni wewe ambaye uliwaeleza au nao walijifunzia pale pale au walielewa wakiwa pale pale kazini, hospitali?
Okay, sasa taarifa hizi tulipozipokea nilikuwa mimi na mume wangu siku na mtoto anapokuja, alipokuwa anakuja tulikuwa wote wakati anazaliwa. Na napenda tu kuliweka wazi hili kama kulielezea. Unajua tu moja ya vitu ambavyo tumeamua mwaka huu ni kuelezea maisha yetu ili watu wajifunze kitu. Mume wangu alilipokea kwa mtazamo chanya sana na ndiye aliyenisaidia mimi kuwa katika hali hii. Yaani alilipokea vizuri sana, hakunikimbia kama ambavyo naona wanawake wengi wanakimbiwa, na alikuwa mstari wa mbele hata kufikia kumpeleka mtoto wake katika yale mazoezi ya tiba. Kwa hiyo hili nataka tu niseme wazi, lakini sio tu yeye, familia yangu nzima na upande wake wote walilipokea na kusema kwamba huyu ni mtoto. Kwa hiyo sisi tuna hiyo bahati, lakini wengi hawana hii bahati. Na hata ukitazama kwamba labda watajifunza kitu kutoka katika maisha yetu, kwamba pamoja na kwamba na huyu mtoto tunaye, hatujapungukiwa kitu zaidi, tunaona baraka zaidi na zaidi, mpaka leo tunaongea na watu kutoka Marekani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatamani tukieleze kwa jamii zaidi na zaidi kwamba unapopata mtoto mwenye ulemavu yani familia ndiyo mtakaoweza kumsaidia huyu mama kumpa maisha mazuri huyu mtoto. Kwa hiyo familia msiposimama wote kuangalia kwa mtazamo chanya, kutakuwa na changamoto ya kumlea. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba familia yangu nilibahatika sana, walikuwa hawajui Down syndrome, lakini walisema tutajifunza na tutakuwa nalo kama linavyokuja.
Asante sana, na niseme shukrani kwa mzazi kwa sababu ni kati ya mambo ambayo nafikiri huwa yanarahisisha mambo mengi sana pale ambapo unakuta mzazi pamoja na familia wanakuwa na uelewa na juu ya hili, na pengine ndio hasa sababu ambayo inatufanya tuweze kukaa hapa na kuweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la Down syndrome. Sio tu kuieleza kwamba ipo, lakini kama tunavyozidi kujenga uelewa, hii inatusaidia sana kwa sababu unasema kwamba jamii iliyoelewa ni jamii iliyostaarabika, na kadri ambavyo tunazidi kuelimisha jamii kuhusiana na swala hili ndivyo ustaarabu ambavyo utazidi kuwa, ndivyo wengi ambavyo wangeweza kuwa msaada kwa yule mtoto ambaye amekuwa akimzungumzia Elly ambaye alimuona katika akitokea Kigamboni na mambo mengine. Kutakuwa kuna msaada mkubwa kijamii na ushiriki iwapo tu watu wataweza kutambua kuhusiana na hili. Sasa umezungumzia, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni nguzo ya kwanza kwako katika hali kama hii, kwamba kwa familia pamoja na mume ndio imekuwa pila ya kwanza, imekuwa sehemu ya kwanza kuegemea, imekuwa ni watu ambao wamekupa nguvu zaidi katika hali hii.
Yes, naweza kusema nguzo ya kwanza ni familia, lakini nguzo ya pili naweza kuongelea ni marafiki. Nimekuwa na marafiki wenye upendo sana na ambao wamesimamia kubeba hii asasi ya kijamii kwa ukaribu sana, hasa hawa nilioenda nao shule, niliokutana nao makazini. Kwa hiyo wamekuwa wao ndio wamekuwa wakitupa nguvu Chaton Foundation, kwa kidogo walichonacho, kwa kuiongelea, kwa kuisaidia kwamba tutafanyaje ili tusaidie tuwafikie jamii zaidi, kwa sababu na wenyewe baada ya kuanza kuwaeleza wakaona uhitaji na wakaanza kuichukulia kwa mtazamo chanya. Kwa hiyo mimi naweza kusema jamii na marafiki walionizunguka, nina bahati ya kuwa na jamii na marafiki walionizunguka ambao wameniwezesha sana. Lakini naweza kuongelea nguzo nyingine ambayo inayonipa nguvu zaidi ni wazazi naokutana nao. Pale unapokuwa umemsaidia mzazi na ukaona ile kuna vitu ambavyo unafanya ni vidogo sana, lakini mzazi anavyokipokea anatoa moyo wa shukrani ambao wewe mwenyewe hata uelewi kwa nini mzazi amefika hapo, lakini unaweza kukuta kwamba yeye alikuwa hana msaada wote. Yaani kukuona tu kwamba wewe umenyanyuka hapa, umeenda mpaka ukamtembelea, ukamsikiliza, ukamjali, alikuwa hapati kitu kama hiko kwa jamii. Na hata ukafanya tu ukasaidia, hata tunapotoa bima za afya kwa watoto. Yaani unamwona amefurahia sana. Kwa hiyo natamani tuwafikie wengi zaidi, kwa sababu hapa tuko Dar es Salaam, hatujafika bado huko vijijini kutoa mafunzo kama hayo tunayoyatoa, hatujafika. Kwa hiyo yani unaona ule uzito wa hili jambo. Kwa hiyo hata kama una nguvu, ukikumbuka kwamba kuna huu uhitaji na ukikumbuka kwamba unatamani mzazi mwingine atakayekuja baada yangu asipitie haya niliyoyapitia, Basi unakuta kwamba unapata nguvu zaidi ya kufanya hii kazi.
Wow. Kama unajiunga nami tena, naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na leo tunaendelea na mfululizo wetu kuhusiana na siku ya Down Syndrome duniani, Machi 21. Jumuishi ina maana gani? Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu, na kama unavyoona niko na Elly Kitaly. Yeye ni mwanzilishi, lakini pia ni nani hapo? Wewe ni mkurugenzi, ni mwenyekiti wa bodi katika Children's Hope Foundation. Wewe ni nani katika Children's?
Mimi kwa sasa ni mwenyekiti na pia ni mkurugenzi wa Children's Hope Foundation.
Katika kuadhimisha mwaka huu, taasisi yako inajipanga kuadhimisha vipi siku ya Down Syndrome kwa mwaka 2022?
Yes, kwa mwaka 2022 tumeamua kuandaa mafunzo ya kujifunza, ya kufundisha makoch, wazazi na occupational therapist kuwafundisha watoto wenye ulemavu kuogelea. Kama nilivyokuambia awali kwamba mahitaji ya watoto wenye Down syndrome pia ni yale yale ambao kwa watoto wengine ambao hawana ulemavu kama ulemavu wa akili, waga inakuwa mengi ni hayo hayo. Tunawaona madaktari hao hao na saa nyingine wanafanya karibu vitu sawa kwa watoto wengine. Kwa sasa kitu kimoja hapo ambacho waga kinafanywa ni hiki cha tiba ya maji, inaitwa kama aqua therapy. Kwa sasa sisi tumeona kwamba kwa sababu Chadron Foundation kati ya program ambazo hatujaziongelea bado ni huwaga tunatoa program za kuogelea, kufundisha watoto namna ya kuogelea. Na sasa tukaona ili kuleta ufanisi katika programu hii, basi tutoe mafunzo sahihi ya namna ya kuangalia watoto, na ndo iwe kama kitu ambacho tumeamua kukifanya mwaka huu kama kuadhimisha siku hii. Kwa hiyo tarehe 19 na tarehe 20 kutakuwa kuna mafunzo hayo. Lakini hatuishii hapo. Kuna kituo kiko kinaitwa SALT Mbezi Makabe. Tutakuungana nao, wao wameandaa tarehe 21 Jumatatu, tutakuwepo hapo. Wazazi wenye watoto wenye Down syndrome tutakutana hapo, na kama wazazi wangependa kuwepo, tunakubali wazazi inabidi wazazi wajiandikishe. Kwa hiyo nitatoa namba za wazazi pia kupiga simu kwa wale ambao watahitaji kufika hapo ili kuungana nasi ili tusherekee kwa pamoja.
Turudi sasa katika kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema jumuishi ina maana gani? Nirudi kwako wewe, unaposikia kitu kama hiki, ningependa kuelewa kauli hii kwako unaiona vipi na unaamini ni lipi ambalo ungetamani jamii iweze kuelewa ama kulifanya katika kutimiza hii jumuishi ina maana gani, hasa tunapozungumzia wazazi, kwa sababu ndiyo hasa lengo la kuwa na wewe hapa kama mzazi. Hii kauli ina maana gani kwako na ni kitu gani ambacho ungependa jamii iweze kuelewa?
Kama mzazi, kwanza napenda jamii ielewe hii jumuishi maana yake nini. Kwa hiyo ina maana kwangu mimi nilivyoielewa, nimeichukulia kwamba lazima hawa watoto wawe kama, wapewe zile haki zao kama watoto wengine, kuanzia kwenye huduma za afya, elimu, maisha na za kijamii kwa ujumla. Sasa naomba tu nieleze hili kwa udogo kwamba nilikutana na mzazi ambaye alipata changamoto ya moyo. 50% za watu wenye Down syndrome wanapata changamoto za moyo. Na alikuwa afanyiwe operation kabla ya miezi 6. Sasa kutokana na kwamba alipata changamoto na mtoto alikuwa na hali ya kwamba alizaliwa na kilo 3 lakini zikaanza kupungua, aliambiwa kwamba hii operation lazima ifanye kabla ya miezi 6. Lakini alipoona bado mwezi mmoja ili apate mwezi 6 ifike, akarudi kwa daktari. Daktari akamwambia, unajua mama, huyu mtoto wako hatuwezi kumfanyia operation kwa sababu tukiangalia kilo, hata tukimfanyia operation hawezi kupona Down syndrome. Na pili, wewe jiweke kwenye miguu yangu, ukiwa daktari una mtoto mzima mwenye ambaye hana Down syndrome na una mtoto mwenye Down syndrome, kati ya hao wawili yupi utachagua kumfanyia operation? Sasa inawezekana alikuwa anatoa haya maneno kumfariji mama, lakini kwake mama anaona tayari mtoto wangu hajajumuishwa kwenye huduma ya afya kwa sababu ana Down syndrome.
Wow.
Inawezekana hii haikuwa ndo sababu kuu, labda tu ilikuwa ni katika kumuonyesha mama kwamba mtoto hajafikia kilo au kitu kama nini. Kwa hiyo huyo mtoto alishindwa kufanyia operation na mpaka leo anaishi na tundu, na tumshukuru Mungu, madaktari wamesema anaweza kuishi mpaka miaka 40 akiwa na hiyo hali, haitaweza tena kurekebishwa, ambayo hatujui kama ndani ya hiyo miezi 6 tungeweka effort, je, huyu mtoto angepata hiyo tiba? Kwa hiyo hapo nimeliongelea kwenye huduma ya afya na pia inaonekana kwamba huyu mtoto hajajumuishwa kama mtoto mwingine, kwa sababu hata haya maneno yalitamkiwa kwa wazazi. Kwa hiyo sisi tunaomba watoto wapate nafasi ya kuingia shuleni, watengenezewe mazingira ambayo ni rafiki kwao kuweza kupata elimu, kwa sababu watoto hawa wanajulikana na inajulikana kabisa wanaweza kujifunza, na wengi wao huwa wanaweza hata kujifunza zaidi, kwa sababu hizi Down syndrome zina level tofauti. Kuna wengine wana uwezo kabisa wa kujifunza kuandika na wanakuwa ma-advocate wazuri sana wa Down syndrome. Kwa hiyo tunaomba watengenezewe mazingira kutokana na mahitaji yao, hata kama mtoto hawezi kufanya kitu, yani ile kwamba bado hajaweza kukaa, siongelee tu kuna wa Down syndrome ambao wanafika mpaka miaka 6 bado wanabebwa wanakaa, lakini elimu ni haki yao. Kwa nao wajumuishwe katika elimu, wajumuishwe katika jamii, waonekane katika sherehe hizi za kijamii, wasifichwe. Kama mtoto anaweza kuwa amefika umri wa miaka 18 na anaweza kwenda kwenye harusi, mzazi nyanyuka naye, nenda naye, na wala usijali kwamba jamii itakuangalia vipi. Kwa hiyo katika ile kujumuisha, mtoto ajumuike katika kila engo. Lakini pia kimoja ambacho tunajaribu pia kufanya, ambacho natamani hata tuendelee kukigusa, ni kwamba hawa wanaweza kujielezea vizuri sana, na wapo ambao wanaweza kujielezea, tukawauliza wao wanataka nini. Sio sisi tu wazazi tuwaongelee, wao pia wawe na nafasi ya kufanya maamuzi kuhusu maisha yao. Nina mmoja ambaye ukimuuliza anakwambia, ukimuuliza anataka kuwa nani, anakwambia anataka kuwa mwalimu, na ana uwezo, na nimeshamwona akiwa na chadron, anamsaidia kumvalisha chadron kwa sababu chadron hajui kuvaa, kujivalisha mwenyewe, kujitegemea, lakini yeye ana uwezo wa kumvalisha na anaweza kwenda kwenye shule zile za watoto au na akawa assistant teacher. Yani hiyo inawezekana kabisa, akawa trained na akapata kipato. Kwa hiyo tuwajumuishe katika kazi pia. Kwa hiyo mimi tunavyosema what does inclusion means, ukiona tu kwamba mtu ametengwa, hafanyiwi jambo kwa sababu yeye ana Down syndrome, haujamjumuisha. Kwa hiyo mimi ndo nimechukulia hivi.
Wow. Kuna mahojiano ulipata kufanya Don't Hide My Son, ambayo pamoja na mambo mengine yalizungumzia kuhusu uzushi ambao na kutoeleweka kwa mambo mbalimbali juu ya Down syndrome. Ni uzushi gani ambao wewe kama mzazi na mwanaharakati pia ungependa kuweka sawa na ambao unaona unarudi over and over again, mnajitahidi kuzungumzia lakini bado unarudi?
Okay, uzushi naweza kusema mimi kitu kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba kuna mengi tulivumbua katika ile Don't Hide My Son, lakini kimoja ambacho kinarudi ni hii dhana ya kuzani kwamba moja kwa moja kwamba watu wenye Down syndrome ni mataira. Kwa hiyo unapoenda kujaribu kumwelezea mtu kwamba anafanya shughuli hizi kwa watu wenye ulemavu wa aina ya Down syndrome, anakujibu wale mataira taira wale. Kwa hiyo sasa mimi nataka jamii ielewe kwamba hili sio neno sahihi. Kumuita mtu taira sio neno sahihi. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo natamani jamii tujifunze ni kuwachukulia hawa watu kama watu wengine, na bahati mbaya wengi hawajui. Sisi tunaongea na hawa watoto wanaona, huwa wanaona, huwa wanasikia na wanajua unapowaita vibaya, wanaelewa. Unaweza ukaelewi lakini wanaelewa. Kwa hiyo kuanzia mashuleni watoto wanaoita mataira. Walimu tunaomba msaidie kuwafundisha watoto wanaoishi na watoto ambao wenye ulemavu wasiwaite wala wasiwanyanyapae. Hili ni jukumu la walimu na wazazi. Kila mzazi achukue hili jukumu la kufundisha. Na ukija tena kwenye jamii zetu nao wanawaita mataira. Hili swala mimi naliongelea tena kwa sababu sioni kwamba linahitaji fedha kulibadilisha, kwamba tufike mahali Yani tuongee tu hivi mpaka ifike mahali kwamba mtu mwenye Down syndrome kwanza haitwi tu yule wa Down syndrome, ana jina, anaitwa. Naongea na Hindu, nimeongea na Chadron. Acha kuiweka ile hali yake mbele kabla ya yeye mwenyewe. Hilo ndo nalo tamani tulipazie sauti kama jamii.
Oh, ni Elly Kitaly, mwanzilishi wa Children's Hope Foundation, ambaye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi kuzungumzia kuhusiana na hii hali ya Down syndrome kuelekea siku ya Down syndrome duniani ambayo ni Machi 21 ya kila mwaka. Nimekuambia kwamba hii hali ya Down syndrome iligundulika 1886, daktari wa Kiingereza huyu anaitwa John Langdon Down, na kuanzia mwaka 2012 imeanza kuadhimishwa kimataifa na niseme duniani kote, na mwaka huu si tofauti, Machi 21. Kitu gani ambacho ungependa kuzungumza sasa wewe kuweza kuzungumza na yeyote yule, kama mzazi ama kutoka Children's Hope Foundation, na pengine uje tuambie kuhusiana na namna ambavyo watu wanaweza wakashiriki katika zile events ambazo zinakuja?
Okay, so kitu ambacho nachotamani kama nilivyomalizia, nilivyohitimisha kwenye ile swala la kwamba jamii tunaweza kubadilisha taswira ya watu wenye ulemavu kama tukiungana na kushirikiana kwa pamoja kwa chochote kile Mungu anavyotuwezesha. Kwa sababu naamini hatuwezi kuiachia serikali peke yake ije ibebe jukumu hili. Wao wana nafasi, wanajaribu katika sehemu yao, na hata tunamuona Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan akiwa anaongelea mambo ya masuala yenye ulemavu, na sisi wananchi basi tunyanyuke, tuanze kutafuta namna ya kusaidia, kwa sababu hili swala sio kwamba kwa hawa watu ambao wenye watoto wenye ulemavu walifanya chochote kupata watoto au walifanya zile imani potofu ambazo watu wengi wanazifahamu. Hakuna kitu kama hiko, ni mtoto tu ametokea katika familia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hii kama ilivyomtokea kwa mtu yote inaweza kumtokea mtu mwingine. Kwa hiyo ni vyema tuungane kwa pamoja, tuangalie ni namna gani tunaweza kubadilisha haya mazingira, kwa sababu inawezekana kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo vinapokuwa vinapitia changamoto hizi, angalau wakute tumeshawatengenezea msingi fulani ambao unaweza kuwasaidia katika kuwalea watoto hawa na wakawa na wakachangia katika kuijenga taifa letu. Kwa hiyo mimi naomba tupambane kutengeneza mazingira hayo ili tuweze kuisaidia hii sekta ya mambo ya watu wenye ulemavu iwe imeboreshwa zaidi.
Unaweza ukatembelea tovuti yao ni www.childrenshopefoundation.org. Na kama ambavyo unaweza kuona nambari ziko hapo, wewe utaweza kuwasiliana nao. Pia katika tovuti kuna mambo ambayo unaweza ukafanya pale, unaweza ukashiriki, unaweza ukachangia na mambo mbalimbali. Sasa nikugeukie wewe mtazamaji wangu, na hapa niweke katika makundi mawili. Nitaweka watazamaji wote katika makundi mawili. Kwanza, kwa mzazi mwenye mtoto aliye na hali ya Down syndrome, baadhi ya mambo ambayo nimejifunza ni kwamba tunatambua changamoto za ziada ambazo mnakabiliana nazo, na mbali na zile za kawaida za uzazi, ongezeko la ziara za matibabu, mazoezi na kadhalika, pia malezi kwa ujumla yanakuwa yanaongeza changamoto maishani. Lakini vipo vitu ambavyo mnaweza kufanya kurahisisha hili, na baadhi ya mambo ambayo nimeyapata ni hili. Kwanza, jenga mfumo wa kukusaidia. Tumemsikia hapa akizungumza Elly namna ambavyo familia yake imekuwa msingi mkubwa kabisa katika hili. Alika mashirikishe marafiki na familia katika malezi. Hili litakuwezesha ukawa na muda kidogo kwa ajili yako kufanya lile litakalokufanya upumzishe mwili pamoja na akili. Pumziko dogo nje ya majukumu ya kila siku ya malezi inaweza kuwa njia bora ya kuboresha malezi yako. Pumziko dogo, utakaporejea utakuwa na nguvu. Pili, ongelea changamoto zako. Wanasema ukiisha kupata yule unayemwamini na anayekujali, usisite kuongea naye juu ya changamoto mbalimbali ambazo unapitia. Mambo mengine yanahitaji kupanga ratiba tu, na wapo watu ambao wanaweza kujipanga kukusaidia iwapo watajua changamoto unazokabiliana nazo. Kwa kufanya hivyo, utaweza kupumzika. Ukiweza kupumzika, utaweza kumlea ama kuwa na malezi bora zaidi. Weka orodha ya vitu vinavyohitajika, ni kati ya mambo ambayo amezungumza, lakini pia wamesema tenga muda wa kuwa na marafiki zako, usijifungie. Wanasema hata muda mfupi tu na wale wanaokujali, hata baada ya watoto kulala, inaweza kukusaidia kuleta tabasamu na kicheko ambavyo vinaweza kujaza nguvu mpya katika maisha yako. Pia usijihukumu sana. Wengine wanahisi kuchukua muda mfupi kupumzika ni kutokujali ama kutomjali mtoto ama kutomjali yule unayemlea, lakini pia usijione kama usiyejali kwa kuwa Unahitaji pia kujijali. Wanasema time off kidogo kwako inaweza kuwa kitu bora zaidi na kwa wanaokutegemea, hasa kwa kuwa utarejea ukiwa na mawazo mapya na nguvu mpya ya kuweza kuwahudumia. Utajaa upendo na uwezo zaidi. Jijenge na ujitenge kidogo ili uweze kuwasaidia wale unaowahudumia. Na pia jali afya yako kama mzazi, pamoja na changamoto zote unazopitia, fanya mazoezi, kula vizuri, pumzika na jaribu njia zote za kuondoa uchovu wa mwili na akili, kwa sababu ukipanga siku yako na mipango yako na ukajaribu kuisimamia, itakupa muda mzuri wa malezi. Kwa wewe mwanajamii, zipo njia unazoweza kushiriki katika siku hii na nyingine 364 zinazofuata, kwa sababu maadhimisho ni tarehe 21, lakini haimaanishi baada ya hapo kila kitu kinasimama. Tafuta taarifa sahihi kama ambazo umepokea siku ya leo kutoka kwa Elly, kisha zisambaze, kwa maana jamii iliyoelimika katika jambo lolote lile ni jamii bora zaidi. Pili, himiza mabadiliko. Wanasema kwamba uwe sehemu ya kuzungumzia mabadiliko kwa ndugu zetu wenye Down syndrome na changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo, ili mazingira yetu yawajumuishe na kuwezesha kushiriki kila wanaloweza na kustahili kushiriki katika jamii. Tumejifunza leo kumbe baadhi ya watu wanataka kuwa walimu, wanataka na wana uwezo wa kufanya hivyo na wanashiriki katika hilo. Kwa hiyo tukihimiza mabadiliko tutaweza kuwafanikisha zaidi. Changia, iwe ni kiasi kikubwa ama kidogo. Changia kwenye tovuti mbalimbali. Ingia Children's Hope Foundation, pale kuna sehemu inasema donate, unaweza ukashiriki. Kwa kufanya hivyo unakuwa umesogeza huduma kwa watu wengine. Shiriki katika matukio, na la karibu zaidi ni la Machi 21. Tafuta alipo maadhimisho, shiriki. Na baada ya hapo shiriki katika mengine katika siku 364 kabla ya maadhimisho yajayo. Kama mazingira yanaruhusu, washa taa za maadhimisho haya na mengine. Kwa siku ya Down syndrome, rangi ni bluu na njano. Onyesha kujali, onyesha kushiriki kwa namna hiyo. Andika ama rekodi kitu, tumia siku hii kuandika ama kurekodi kitu, kisha share kwa hashtag mbalimbali ambazo zinatumika kwenye maadhimisho kama haya na maadhimisho mengine. Na mwisho, jiunge kwenye kampeni maalum. Na kwa Down syndrome, kampeni moja wapo ni Lots of Socks. Unavaa socks zenye rangi tofauti, kisha anayekuuliza kuhusu hili unamweleza, kwa sababu tayari umeshajenga uelewa kuhusiana na hili. Nikushukuru sana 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 Elly kwa muda wako, kutenga muda kuweza kuongea pamoja nasi. Ni jambo la heshima na faraja sana. Najua ulikimbizana kimbizana sana ili kuweza kufanikisha hii, lakini nashukuru kwa niaba ya wote ambao watakwenda kusikiliza hili. Imekuwa ni elimu kwangu na naamini itakuwa elimu kwao pia.
Asante sana, nami nakushukuru mno mno kwa kweli. Mimi katika hili swala saa yoyote nitajitahidi na nitapambana kuwepo, sitakosa na nitajitahidi kushiriki katika kuendelea kuelimisha jamii. Asante sana kwa vyote unavyofanya.
Asante sana. Kama ambavyo tumekuambia hapo awali, unaweza ukawatembelea, nenda katika tovuti yao childrenshopefoundation.org. Pale kuna kila kitu, namna kuweza kuwasiliana nao, namna kuweza kushiriki, namna kuweza kuchangia na mengine mengi. Ukiingia katika tovuti utaweza kupata taarifa sahihi, lakini pia hapo katika sehemu ya comment utaweza kuona sehemu ya mawasiliano ikiwa pamoja na namba yao. Mimi ni Mubelwa Bandio, nifuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram kama Mubelwa Bandio, pia kwenye tovuti yetu kwanzaproduction.com. Hadi wakati mwingine, nakwambia jijali, jiheshimu, jilinde, jipende, lakini zaidi fanya vivyo hivyo kwa wengine. Bye.